Those procedures.
Naam, tukiachana na hayo, imebainika kuwa asilimia 99.3 ya Wakenya wa jinsia ya kike wamepitia dhulma inayosababishwa na mitandao, dhulma hizo zikitekelezwa namna tofauti, ikiwa ni pamoja na dhulma za kingono, unyanyasaji wa kisaikolojia, unyanyasaji wa kiuchumi na vilevile wanawake kudhihakiwa kwa sababu ya maumbile yao. Hali hii ikiwa ni tofauti na ile ya Nigeria, kwani wanawake hao pia wanapitia madhila hayo. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa nchini Kenya na Nigeria, watafiti walieleza changamoto zinazokumba ama zinakumba hali hii pamoja na kutokuwepo kwa sheria mwafaka ya kulinda wanaodhulumiwa mitandaoni, unyanyapaa kwa wale wanaodhulumiwa na hata kutokuwepo kwa sehemu maalum ya kuripoti visa hivi.
You'll find most of the time, they may say there is a privacy and data protection policy, but when you get into those platforms, you are still abused. You are still trolled. Somebody is doxing you. So we need to ensure that there is privacy and there is data protection for any user for that platform.
Unfortunately, what we've seen with most African government is that when they're talking about laws, policies that have to do with social media, they look at it in regulating and silencing voices rather than protecting citizens online. And so it's very important for us to take on our governments, for them to bring out laws and policies that actually do protect users, most especially, women who are being affected by this violence that's been meted out against them. So that's one thing that absolutely needs to be done.
If you agree with me, quite a number of women and girls are currently in tech, with the number of people who have access to smartphones. For example, with data coming up in Nigeria, about 140 million people have access to smartphones. And by implication of that, about 60% are young people who are tech savvy, who are always online, and who use the tech for different means. And we have realized over time that part of what tech is also used for is to shut down women and also to violate women's rights and dignity.
Na madaktari wa mifugo kutoka Meru wanaendelea na juhudi